Wametoka, walikuwa Raila, Uhuru na Ruto kwa serikali moja. Ruto amechukua, tunafikiria mabadiliko, sasa tena unaona the same thing inafanyika.
Ya Ruto.
Why do our government stay the same?
Ya Ruto ni tofauti kwa sababu ile plan tuko nayo, ile plan tuko nayo inaenda kubadilisha Kenya.
Yeah. 5 billion in 5 years tutatoa wapi? Eh?
Unajua ile kitu hatuelewi.
Eh.
Mwangi, ile serikali yao hii handshake, wakati walikuwa na Uhuru na Raila Amolo Odinga, kuna pesa imepotea,
Ruto pia alikuwa ndani.
Kama DP.
kuna pesa imelipwa kwa watu wajulikani hapo Telcom, ina cost over 7 billion.
Eh? Eh.
Pesa imepotea, tumejaribu kutrace, ingine imeenda Switzerland, ingine imeenda Switzerland, yani pesa imepiga kona.
Ala. Ngoja, mumejuaje imeenda Switzerland kama mwezi
Wamejua.
Ripoti ilipelekwa parliament.
trace? Eh.
Wametrace wapi?
Tumejaribu, tunaangalia hizo kampuni ati wamepewa wazungu.
Eh. Eh.
Unajua, acha nikwambie, sisi haja yetu tunaenda kuangalia hiyo nani alikula hiyo pesa.
Eh.
Unajua sisi haja yetu heri hii pesa, kwa sababu ukiangalia wale CAS wale waliajiri wale 29, wale 29
Kuna watu wamekula pesa. No, wacheni but simuulize tu mtu ali Rais Uhuru alisema 2 billion inaibiwa kila siku.
Si they go kula
Why are you looking for it?
wamekula hiyo pesa.
Yes.
Kuna pesa ya subsidy.
Eh.
Umeona sahii kuna hii inaitwa XGen Energy, walipewa, wali benefit 8 billion.
Eh. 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 Ala.
Unajua hao ndio walikuwa wanaharibu pesa, sisi hatujaribu pesa yote, they were misusing.
Ah, they are misusing. Okay.
So wanyamaze tukipanga serikali.
Okay.
Unajua ile CAS ya Uhuru Kenyatta ilikuwa watu 29, ilikuwa inatucost 386 million per year.
Ndio. Yes. Eh.
Hawa 250 ukiangalia budget yao inaenda kucost 460 million. So sio, unajua
120 million on top.
mpango ya serikali ya kuajiri mtu akitengeneza executive yake lazima ikubaliwe, na tukubaliane na Mwangi, hata county government kwa ile pesa tunapelekanga kwa county government, unaangalia 5% peke yake ndio inaendanga kwa development, hizo pesa zingine inaendanga kwa recurrent, kwa mshahara.
Ndio. Ala. Kwa mishahara?
Kwa hivyo tuko na watu wengi, so ile lazima tukuwe na economic dialogue, tuelewane priority yetu ni gani.
Ah, no. Lazima tubadilishe. Okay.
Na hiyo ndio sababu umeona hata serikali ya counties as much as wametoa watu wengine ghost workers, lakini unaona priority bado lazima wazialign na ile plan yetu ya Kenya Kwanza.
Okay.
Kwa hivyo serikali.